Yes, tupo na tuseme mtu wa mizawadi Mwijaku. Ongera zako na maua yako kwanza.
Kwanza ndugu yangu nikwambie tu asante. Ukiniita mtu wa mizawadi hujakosea, ukiniita mtu wa kuna kitu nakiangalia kidogo nataka ni post jamani.
Sasa utapost ukimaliza.
Utaposti baadaye Mwijaku, heshimu interview. Hizo ndo zinakuweka mjini.
Kweli kweli kweli, na mimi niache ujuaji na hilo dojo unalisemaga kila siku. Naam.
Okay, sawa. Unaizungumziaje hii moment ambayo pia umemfanyia surprise mke wako?
Kwanza mimi nimefanya kitu ambacho wakati tuko chuo mke wangu alikuwa na dream. Wakati tuko chuo mimi niko mwaka wa 3 na maliza mwaka wangu wa mwisho nilikuwa ananipeleka THT. Ruge alikuwa anatembelea Benz. Kwa hiyo mke wangu akinipeleka THT akikaa nje pale, akiona Benz inaingia anasema Ruge huyo. Anaingia wai wai wai. Kwa hiyo Benz ambayo ni gari anaipenda akawa anaisifia mpaka watu wazito kama hawa wanatembelea Benz, maana gari Benz ni gari ya hadhi.
Ghali.
Kwa hiyo akaniambia Benz gari ya hadhi, akaambia yeye kwa tunacheka. Kwa hiyo hata tulivyokuwa chuo kuna profesa mmoja akawa anatembelea Benz. Kwa hiyo ni vile akasema hivi, au uwe lecturer, akanishauri mimi au uwe lecturer. Maana ukiwa lecturer au uwe tutor, ubaki hapa maisha ya mazuri.
Ili upate pesa za Benz.
Umeona matuta usikamaliza ka graduate juzi sasa hivi anatufundisha. Unajua ukiwa na performance fulani chuoni unabakishwa kuwa lecturer. Hiyo yote anavyoona mtu anavyo drive nini. Kwa hiyo mimi kichwani mwangu nikaa nimeweka. Mimi nilikuwa nimeweka vitu viwili, gorofa na kumnunulia Benz. Gorofa nimetimiza, Benz ndio nilikuwa napambana. Kwa hiyo nikaa nachanga changa. Kwanza nimshukuru, kuna watu nawashukuru. Anasema Tron Motors. Namshukuru sana kwa sababu yule ndio tulikuwa tunachagua gari. Yako ziko Benz za milioni 60, za milioni 50 ziko. Lakini mimi nilitaka Benz ya mbele, mwaka wa mbele. Lakini akaniambia bwana hii ni milioni 87 DC. Nikamwambia milioni 87 nitajikusanya mpaka nipate.
Sio utajikusanya kwako hiyo ndogo.
Ukutaka discount. Ukutaka discount.
Sasa discount ndio ilibidi lazima umpostie mtu. Mimi sasa kwa sababu kwa zawadi sitakagi hivyo vitu. Kwa sababu wapo pale wasanii wanakwenda kununua vitu then kwa na Atoni anawapunguzia.
2019.
Msije mkajua ya nyuma.
Kwa hiyo ushuru wataingia wenyewe.
Mwakambe. Ingieni ushuru kwa 2019 Benz Mercedes ushuru wake ukoje? Huyo ni mtu wa magari anaongea hivyo, mtaona. Kwa hiyo akaniambia una milioni 87 na ukabidhi gari. Nikamwambia nataka gari lakini ije haraka. Sababu kabla sijaanza kampeni ya kwanza kusafiri kuinadi ilani ya CCM. Sababu mimi natakiwa ni nadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, nizunguruke mikoa yote. Kwa mapenzi yangu. Kwa hiyo nikamwambia unaweza, akamwambia utaipata mapema ukilipa hela. Nikamwambia nipe, nikamwambia nikampa milioni 50. Sawa? Baadaye nikamalizia milioni 30. Ilipofika nikamalizia milioni 7. Kwa hiyo ndio maana nilipokuwa nasema natoa zawadi ya milioni 7. Na mimi nilimuuliza mke wangu nataka nikupe hela au nikupe? Anambia nitimizie ndoto yangu kama unaweza. Ananiambia kama kidume nitimizie ndoto ya magari wako wanaendesha matuta na mabosi zako.
Mbona mkeo anatuambia hana ndoto ya gari yoyote?
Sasa haiwezi kusema ndoto ile magari ya juu na yeye akiliona gari likiwa zuri likijikunja kunja tu analipenda. Kwa sababu ili nenda kwa kamuulize gari gani atashindwa kukuambia.
Ajui.
Atakwambia Crown.
Mwijaku, pengine labda mtu mmoja anaweza kaona hii akasema Mwijaku ni kwa sababu anafanyaga matangazo mara kwa mara, labda kuna tangazo la hilo la Tron Motors ambalo pia unajaribu kumention.
Ndio maana nimesema sina tangazo. Ningesema tangazo kungekuwa na bana yake hapa.
Si ndio hili unapiga hapa?
Mimi nimemshukuru kama binadamu ambaye nimefanya naye kazi. Sasa hata shukrani sitoi. Mfano kama mtu alopamba hapa. Eti ile kampuni ilopamba inaitwaje? Nifa Flowers. Mfano kama Nifa Flowers, nimemlipa hela, hajaja bure kupamba hapa. Kwa nini nitasema Kitonga? Nimemlipa hela.
Nakumbuka hii issue ya milioni 87 ulikuwa unaisema kipindi cha bilioni 1 ya Ibra.
Yes.
Na watu wakasema Mwijaku hiyo hela kwa nini usimsaidie Ibra?
Kwani usitoe hela? Yes, watu wengi.
Ilipita hata kwenye kichwa chako kwamba nimsaidie Ibra kwenye hiyo?
Sasa siwezi mimi kwanza nilikuwa naangalia familia yangu, furaha ya familia yangu. Mimi hata nikifa nataka nikitangulia mbele haki mume wangu na familia yangu asiregret. Yaani mke wangu.
Mke wako.
Yaani asiregret.
Tunaishi hapa hapa.
Najua itaenda shauri yao.
Si ushamkabidhi Alikiba familia yako?
Of course, lakini nataka asiregret, awe proud. Yaani huyu bwana tunamfunika kwenye futi 6. Lakini huyu bwana alikuwa anapambana kwa sababu ya familia yake.
Tumemuuliza hapa mke wako kuhusiana na zawadi ya muhimu ambayo pia alishakuzawadia wewe. Akasema yeye mara nyingi wewe zawadi zako huwa ni boxer, vesti, ni zawadi za wanawake.
Ndogo ndogo.
Ndio.
Na kweli ndo zawadi zake. Akikununulia sana zawadi kubwa sana sana. Alinunulia hizi holder za gari. Unajua ufunguo hizi. Mimi sinaga viholder, sina muda. Yeye ndo of course, kwa sababu yeye, mimi mke wangu nilimwambia pesa yako yote ni ya wewe na wazazi wako.
Unahisi hiyo ni sahihi pia kwako Mwijaku?
Pesa yake ni yeye na wazazi wake na ndugu zake. Pesa yake asiiweke kwenye familia yangu. Na niliwahi kuwa mkali sana. Mwanzo familia yake ilikuwa hainielewi. Nikamwambia mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Mtume Muhammad alituambia arrijalu tunaambiwa sisi arrijalu kawamuna la nisai, wanaume ni viongozi wa wanawake. Na hii Mtume Muhammad alikuwa anasisitiza watu, jamani, sisi ni viongozi wa wanawake. Usiruhusu mwanamke anunue chumvi au sukari ndani ya nyumba yako.
Hujawahi kupewa pesa na mwanamke yeyote?
Yaani katika kitu ambacho sikitaki ni hicho.
Na hujawahi kabisa.
Siwezi.
Na by the way tunaonaga mitandaoni kuna baadhi ya jamaa zako wanasemaga oh, Mwijaku, oh, hata ile gorofa la mke wake na mke wake ndio mwenye pesa kuliko yeye.
Mimi nikwambie, hela ninayoingiza mimi hapa kwenye matangazo yangu, mimi ni balozi wa Kilimanjaro, balozi wa Silent Ocean, balozi wa Kilimanjaro Star Cargo, balozi wa East Africa, lile jengo la pale Ubungo, balozi wa Quality Tea, balozi wa sausage za Kilimanjaro, balozi gani nyingine sijaitaja, nina balozi kama 8.
Nyingine
Quality nimeshaitaja. Na balozi 9, kila balozi moja milioni 5 5. Jana nilikuwa Arusha, nimekwenda kuzindua duka tu milioni 10 on board.
na ulikuwa Mwanza tena.
Na nilikuwa Mwanza, kumbuka nimetoka kanda ya Ziwa. Zote hizo ni kazi, na kesho nasafiri na kwenda Kigoma, zote ni kazi hizo. Sasa kumiliki nyumba ya bilioni 1.3 ni shida. Na naomba nichukue nafasi niwaambie waandishi wa habari, kwenye birthday yangu inayokuja sitasherehekea katika nyumba hii.
Unahama kwenye hii nyumba.
Kwenye birthday yangu inakuja, na watu wasija kusema wewe umetolewa kwenye nyumba hii. Nyumba nitaweka mdogo wangu ambaye nafanana, ambaye ni meneja yangu, nitamweka. Baka akawahi kusema mpangishe mtu, utasikia akafukuzwa pale. Namweka mdogo wangu. Mimi nahamia kwenye nyumba yangu nyingine ambayo nitakuja kuizindua.
Unavyosema nyumba, Baba Levo juzi amempeleka Diamond kwenye nyumba yake na watu wakasema sasa hili ndio gorofa, sio lile la Mwijaku dogo, hili kubwa, unaona likikamilika litakuwa noma sana. Uliona ile clip?
Liki, hiyo kauli yako liki? Liki.
Likikamilika lini?
Likikamilika.
Lini?
Liki kamilika.
Likikamilika.
Nyumba sio kwapa. Boma hata Nure, Numziwanda ana maboma amejenga hapo. Numziwanda unamwona anapambana sasa hivi, nasema hivi.
Natafutaga ugomvi nao vijana baba.
Numziwanda ana boma lipo Mburahati. Gea Habibu unayemjua wewe ana boma Mburahati. Mariam Kitosi ana boma Mburahati. Hao wote wana maboma. Kila weekend wanaenda kuyakagua, wanapeleka ndugu zao, wanapiga picha. Japo tu kwa sababu hao hawana midomo haitembei. Nyumba sio kwapa. Maliza nyumba tuone. Yaani una nyumba, maliza nyumba uingie kama mimi hivi. Taa zinawaka.
Hivi Stan wago unamshauri shauri naye mara moja moja labda amzawadie.
Atakuja kuwashangaza. Huyu atakuja kuwashangaza. Naomba siongee sana, atakuja kuwashangaza sana.
Usiongee mimi stori zangu acha.
Atakuja kuwashangaza huyu.
Mimi hamna lolote.
Lakini nikwambie kitu kingine. Mapua, moja katika kitu alichobugi. Kwanza kuonyesha nyumba haijakamilika, kuna husda, ile nyumba haiwezi kuja kuimaliza. La pili, kumpeleka mtu hawezi kumaliza.
Mbona unamwombea mabaya mwenzako sasa?
Mimi najua, mimi ni mtu mzima najua.
Kwa nini usimwombee mazuri mwenzako?
Hawezi kumaliza, atamaliza vipi? Ana hela atoe wapi? Nyumba sio kwapa.
Mpaka pale ilipofikia Mwijaku
Si anasaidiwa na mzee,
Wewe
hela.
Kujenga boma sio kazi.
hata kununua boma sio kazi, ni matofali yale unayapanga.
anasaidiwa na Diamond kasema mzee nje
Sasa ndio kosa, hakuna tajiri anayeweza kukubali mafanikio ya mfanyakazi wake toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama.
Wewe umpelekage Alikiba?
Tajiri yoyote, mimi Alikiba nilimleta hapa, nyumba imekamilika. Siwezi kumchukua tajiri yangu yote katika miradi yangu kumpeleka. Alikiba amejua nimenunua gari juzi, zawadi ya mke wangu amejua juzi, baada ya kuona nilikuwa naomba mshahara uingie mapema wa mwezi uliopita, niliomba mshahara uingie mapema nimalizie.
Umalizie.
Juzi kama mbona unataka hela ya nini? Hakuna tajiri anayekubali mafanikio ya mfanyakazi wake. Wewe jifikirie, Mwambino ana nyumba gani? Yaani Mwambino anapambana nyumba za chini, wewe umejenga gorofa floor 2.
Sasa hajaonyesha tu labda kuwepo.
Unafikiria atafly? Ngoja nikija. Mwambino kumbuka ana ndugu, ana watoto mama wadogo, anatoa mama kubwa, wote wanahitaji kusaidiwa na yeye. Leo unalegeza mwanaume, unalegeza mdomo, atanisaidia nimalize nyumba. Ndugu wa Mwambino wanajisikiaje? Wazazi wakikaa familia unafikiria wanajisikiaje? Kwa hiyo wewe unaenda kusaidia watu wa nje, si watu wa ndani. Unafikiri hakuna tajiri anaweza kumsaidia mfanyakazi wake ni kitu kama kile.
Si mfanyakazi wake anafanya kazi yake.
Na pale nimwambie, pale ndio kaika Kigoma. Pale ni Kigoma. Kwanza Mwambino ni mshirikina.
Mwisho wa
Hawezi kuimaliza ile nyumba. Nakwambia. Nyumba hatupeleki mtu mpaka uikamilishe. Mimi jamani, mimi ni mtu wa mkoani na yule anajua asili ya watu wa Kigoma.
Kosa alofanya kumpeleka.
Ni kosa kubwa. Kuna mtu kashikwa mkono na Mwambino, amesaulika kimziki.
nani?
Rich Mavoko.
Kuna mtu mara mwisho alifanya collab, si unakumbuka yule mtoto?
Yuko wapi yule mtoto yule?
Nani? Nani?
Kaelekeze hapo.
Nini ndani ta jinsi ninavyompenda nini albamu hii ya Tamburati haijajulikana.
Si ana albamu mpya. Kwa ushauri wako kwa Baba Levo?
Ukishikana yani pale aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile nyumba ndipo hapa duniani haishi. Mimi ndo ninawaambia haishi. Akiisha mnipige mawe mpaka kufa mimi.
Toa ahadi kubwa ikiisha ili ujue kwamba haiishi.
Wewe unatoaga hizo ahadi mara kwa mara Mwijaku, vitu vinaenda tena tofauti.
Na nimesemaje? Hawezi kumaliza.
Eh?
Kwa nini?
Jamani, mmeona hii nyumba hii? Nyumba imeisha hii. Mmeona hapa? Hii nyumba imeisha hapa.
Full furnished.
Sema hizi ahadi unazozungumza kwa sababu pia itachukua muda mrefu kumalizika ile nyumba.
Umeona umejipata huko.
Tutakuwa tumeshasaulika.
Sasa yeye umesema muda mrefu.
Umeona wewe unaelewa, ila wewe unafunga.
Wewe una mipango yako.
Tunajua masuala ya ujenzi wanachukua muda mrefu kidogo.
Sasa wewe una mipango yako na Mungu ana mipango yake. Yaani wewe unasema natakiwa nijenge nyumba kwa miaka 10 na Mungu naye hiyo miaka 10 Mungu atakupa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.